Na kusalimu ndugu msikilizaji, na karibu katika kipindi chetu cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Mlolongo. Ni furaha yangu kukuletea ujumbe huu wenye mada Inuka Uangaze. Msikilizaji, inuka uangaze kwa sababu nuru yako imefika na utukufu wa Mungu u ndani yako. Ni jambo gani limekuweka chini au gizani? Asubuhi ya leo ningetaka uinuke na uangaze. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada Inuka Uangaze. Andiko letu kuu latoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 60 na aya ya kwanza, na tutalisoma tu punde baada ya wimbo wa Florence Muridhi, Inuka.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako.
Nieleze je, mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umrithi pamoja na Yesu.
Baada ya kusikiliza wimbo huo, hebu tusome andiko letu kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 60 aya ya kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mpendwa msikilizaji, naamini kwamba ni tamanio ya kila mmoja wetu kung'ara katika fani mbalimbali za maisha, kiwemo kimwili na rohoni. Mapenzi ya Mungu wetu ni kwamba sote tukaweze kuangaza kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mtu anayeangaza huwa anaonekana kupendeza na tena kuvutia. Tuna mwangaza za aina mbalimbali kulingana na chanzo cha mwanga na kusudi la mwanga. Kwa mfano, ulimwengu tunaishi kuna watu wengi ambao kiasili wanaonekana wakibobea vyema katika fani za maisha, ila katika sifa mbaya. Kwa mfano, kuna watu wana mali mingi lakini wanahusishwa na ufisadi na ukaidi mwingi. Wengine talanta zao zimevuma na nyota zao kuangaza mno, ila nafsi zao wameziuza katika ufalme wa giza. Mpendwa msikilizaji, vile vile kuna wengi ambao nyota zao zimedidimia kiasi kwamba hawaonekani wala hawana uvuto wowote, ila ni watu walio na talanta na nyota kubwa maishani. Maandiko inatukumbusha kwamba dunia imejaa giza, na ndiyo maana tunahitaji kuinuka na kuangaza. Giza ikiashiria udanganyifu, maovu na hali zote zinazokinzana na mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe uinuke, ubarikiwe na uwe nuru kwa wengine. Kuna wengi wanahitaji nuru ya mwangaza wa Bwana katika maisha yao, ila hawajapata kuona maana haujainuka. Huenda ni nuru ya biashara, huenda ni nuru ya wokovu, huenda ni nuru ya uongozi ama hata masomo. Mpendwa msikilizaji, wakati ni sasa kuchukua hatua na kuinuka. Wengi wameshindwa kuinuka kwa sababu hawajui kwamba nuru ambaye ni Kristo kwa mjibu wa maandiko ameinuliwa kwa ajili yao. Wengi wamejaa hofu, wanaona ugumu na kuogopa maoni ya watu ama kuogopa kufeli. Mpendwa msikilizaji, napenda nikueleze njia mwafaka ambao tunaweza kutumia ili kuinuka. Mwanzo kabisa, lazima ung'are ili uweze kuangaza.
Kung'ara kunaashiria kuondoa vizuizi ambavyo vinazuia kuinuka ama mwangaza wako kung'ara, kama vile ukosefu wa maarifa. Ili ufanikiwe kwa jambo lolote, ni vyema kutafuta maarifa kwa sala unalotaka kulifanya, iwe ni huduma, biashara ama kazi yoyote. Maandiko yanasema kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na vile vile wamekuwa mateka kwa kukosa maarifa. Maarifa yanatuwezesha kuwekeza misingi bora ili sisi kuinuka na kuangaza. Vizuizi vingine vinavyoweza kuzuia kung'ara kwako ni kama vile kukosa mwelekeo na maono sahihi ya maisha. Wengi hawajielewi wala hawana malengo ya muda mfupi na muda mrefu katika maisha yao. Haiwezekani kwako kuinuka pasipo na maono na shabaha fulani katika maisha. Mpendwa msikilizaji, napenda nikuulize na kupa changamoto siku ya leo. Je, maono yako ni gani mwaka huu? Jambo la pili, msikilizaji wangu, ili kuinuka ya kupasa ufanye uamuzi kwa kukusudia. Hakuna atakayeinuka kwa ajili yako, we mwenyewe lazima ufanye uamuzi pasipo kusita ama kuwa na uoga, ukaweza kuangaza. Labda ni huduma ama biashara, labda ni kilimo ama uongezi. Mpendwa msikilizaji, usiogope, tia moyo konde na uwe na ujasiri, kisha chukua hatua ya imani. Maandiko ina mifano mengi ya watu waliochukua hatua za imani katika kuinuka na vipaji vyao, kama vile Daudi akiwa kijana mdogo tena bila ujuzi wa vita, alipigana na Goliathi kwa ajili ya kuinusuru nchi na jina la Bwana. Gideoni aliamua kuongoza taifa la Israeli hata ingawa hakuwa na ujuzi tena, akiwa ametoka katika jamii na kabila ya chini kabisa. Yusufu hakuacha kuota ndoto na kuwa na maono hata licha yake kuwa na upinzani mkubwa na kukataliwa na nduguze. Debora, mwanamke jasiri, aliamua kuongoza kikosi cha vita baada ya wanaume kuogopa na kurudi nyuma, na akaleta ushindi mkubwa katika taifa. Msikilizaji wangu, hata wewe ukiamua unaweza ukainuka na kuwa mwanga katika kizazi chako. La tatu, msikilizaji wangu, ili kuinuka inakupasa kumtegemea na kumwamini Mungu kama chanzo cha mwanga wako na nguvu zako. Mfalme Daudi alitambua siri hii, na ndiposa katika wimbo wa Zaburi namba 56 na aya ya 4 sehemu ya ba anasema, nimemtumaini Mungu sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Maandiko yanasema kwamba tujapojenga nyumba ama kufanya jambo lolote bila kumuhusisha yeye, tunafanya kazi ya bure. Msikilizaji wangu, sio wote wanaoanza safari wanafika waendako, lakini wewe mweke Mungu mbele. Iwe ni huduma yako, biashara yako, taaluma yako, masomo yako, ama hata talanta yako. Bwana akibariki kazi yako, hakuna atakayeweza kuzuia kuendelea kwako. Bwana akiwa upande wako, nani atakaye faulu kinyume nawe? Tunapoweka imani yetu kwake, kamwe hatatuaibisha. Kuinuka kwetu ili kuangaza kunafaa sana kama mwili wa Kristo na taifa kwa ujumla, kwa sababu kwa kupitia kuinuka na kuangaza, taifa linaweza kunawiri na kujiendeleza kimaendeleo. Pili, kwa kupitia kuinuka na kuangaza, giza ya adui inatoweka. Mwisho, kwa kupitia kuinuka na kuangaza, tunamshinda yule mwovu. Leo hii msikilizaji wangu, kusudia kuinuka, naye Mungu atakutia nguvu. Hatimaye msikilizaji wangu, natamatia ujumbe wa leo kwa kusema, wakati wa kukaa kwenye giza umeisha. Ni wakati wa kuangaza sasa na kuinuka. Kwa muda mrefu umekaa kwenye giza, umeshindwa kuchomoka, umeishi maisha ya kujionea huruma na kujishuku na kutojiamini. Ila na kutabiria siku ya leo, inuka kwa jina la Yesu. Wewe unaombeleza na kulia, wakati wako wa kuinuka ni sasa. Tazama utukufu wa Bwana uko nawe kwa jina la Yesu. Napenda kuomba nawe msikilizaji wangu, hata tunapofika tamati ya kipindi siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako siku ya leo, hata kutufikisha mahali tumefika. Umetukumbusha siku ya leo kwamba ni wakati wetu kuinuka. Napenda kumwinua msikilizaji wangu mbele zako siku ya leo nikisema, Bwana, nakwenda kumsaidia kuinuka maishani. Yawezekana amevunjika moyo, hata hajui cha kufanya. Kwa jina la Yesu pata nguvu. Yawezekana watu wamekuinukia na umejaa hofu, na kuombea ujasiri na nguvu ya kuinuka tena. Wenda biashara yako imedidimia, hata we mwenyewe umezimia. Nasema pata nguvu za kuinuka tena.
Kwa jina la Yesu. Mwaka huu Baba, naomba kainue wengi, wainue vijana kwa uongozi na biashara, wamama na wahuduma katika taifa letu. Mwaka huu naomba kwamba taifa la Kenya litangaza katika mambo mema na makubwa kwa ajili ya utukufu wako. Kumbuka viongozi wetu, kuanzia na rais wetu mpendwa Daktari William Ruto na jopo lote la viongozi wa taifa hili, bila kuisahau shirika letu tulipendalo la KBC. Mwaka huu uwe ni mwaka wao wa kuinuka kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Tukikuita unaitika, ewe Mwokozi, na tukibisha mlango wafungua, twapata amani. Na je, ni lipi asiloliweza mfalme wetu? Imani yetu tunaweka kwako, utuongoze. Tukikuita unaitika, ewe Mwokozi, na tukibisha mlango wafungua, twapata amani. Na je, ni lipi asiloliweza mfalme wetu? Imani yetu tunaweka kwako, utuongoze. Kwa nini twahangaikia mambo ya ulimwengu yatuletayo chungu mwingi moyoni na kutuacha na makovu mengi? Wengine twakata tamaa, dhoruba nazo za tuandama, tumemsahau muumbaji wetu na kugeukia ulimwengu. Kwa nini twahangaikia mambo ya ulimwengu yatuletayo chungu mwingi moyoni na kutuacha na makovu mengi? Wengine twakata tamaa, dhoruba nazo za tuandama, tumemsahau muumbaji wetu na kugeukia ulimwengu. Tukikuita unaitika, ewe Mwokozi, na tukibisha mlango wafungua, twapata amani. Na je, ni lipi asiloliweza mfalme wetu? Imani yetu tunaweka kwako, utuongoze. Tukikuita unaitika, ewe Mwokozi, na tukibisha mlango wafungua, twapata amani. Na je, ni lipi asiloliweza mfalme wetu? Imani yetu tunaweka kwako, utuongoze.
Huo ni wimbo wa Angaza Singers, tukikuita unaitika, ambao unatujulisha kwamba hamna haja ya kuhangaika kwa sababu tuna Mwokozi ambaye tukimwita anaitika na tukibisha mlango anatufungulia. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Judy Mungori, mimi ni mchungaji wako Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Mlolongo. Mungu akupe neema ya kuinuka na kuangaza siku ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Kwa maana wewe u pamoja nao, gongo lako na fimbo la tosha. Usiwe mbali nao